Kwanza karibuni sana, asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kufika eneo letu la tawi la Karume. Tumefurahi ufikaji wenu mpaka hapa. Tumefurahi maana GB64 kuna kitu anataka kuongea na nyinyi wanahabari. Pili, nikiwa kama meneja wake, sasa hivi ni tofauti na mwanzoni. Sasa hivi ukitaka kumuona GB64 lazima uanzie kwa uongozi, na nitawatajia namba ya uongozi ambayo mtakuwa mnawasiliana nayo. Namba yenyewe ndio hii hapa, 0718 10 32 48. Narudia tena 0718 10 32 48. Hiyo ndio namba ukipiga unamuona meja, unamuona GB64 kwa muda ambao unataka wewe. Hata ukiwa na jambo la kuongea naye inakuwa ni rahisi kumpata, kwa sababu sasa hivi inakuwa tena ni shida kuweza kumpata, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Kwa hiyo kwa namba hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kumpata kwa urahisi zaidi. Karibuni sana waandishi wa habari muweze kuzungumza na GB64. GB64 karibu.
Kwanza awali ya yote niseme assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kawaida jina langu la NIDA ni Abdul Shaibu Ega. Yaani ndio jina langu halisi. Lakini hili jina linakuwa mara nyingi halitambuliki kutokana na umaarufu wa jina la ticha kwa mara ya kwanza, lakini baadaye hatimaye msemaji wangu, semaji la FIFA Ahmed Ally akanibatiza jina la GB64. Ndio jina ambalo linatambaa sasa hivi duniani kote. Maana huwezi kusema Tanzania, napigwa simu mpaka Marekani, humu Uingereza, sio wapi. Sawa, kwa hiyo jina maarufu ni GB64. Kikubwa sawa, kilichonileta hapa niongee na waandishi wa habari kwenye tawi letu la Karume Unstoppable ni kuhusu mstakabali ulioendelea, sawa, especially kuanzia siku ya Ijumaa, yani wiki yote ile. Sawa, wiki yote ya maandalizi ya dabi, sawa, mengi yalijitokeza kwa sababu siku zote dabi inapokuwa inaandaliwa basi mambo mengi yanatokea, kwa sababu dabi always inakuwa inapatikana kwenye mambo mengi, inapatikana kwenye science, yani ni science ya mpira, na inapatikana vile vile kwenye nini, kwenye tradition. Sasa mambo mengi yanapatikana on the pitch na out of the pitch. In order to prepare, sawa, on the pitch, sawa, lazima out of the pitch play part itake place. Kwa hiyo kikubwa, sawa, mimi nimewaita, sawa, kuambia ndugu yenu niko salama, sawa, nadhani hakuna asiyefahamu, vyombo vya habari vyote viliweka wazi, sawa, kilichonikuta, kuna clip ambayo niliitoa katika maandalizi ya dabi katika kuemphasize, sawa, mashabiki wa Simba, sawa, ili tuweze kwenda uwanjani kusupport timu yetu, kwa sababu morale ilifanya nini, ilishuka. Sasa katika ile clip ikaja ikatokea sintofahamu, sawa. Na kama unavyofahamu mimi ni mwalimu wa science, physics na hesabu, masuala ya siasa siasa sana haya mambo ya katiba katiba, vitu vingine vimenipitia kushoto. Kwa hiyo sikujua kama nimefanya nini, nimeteleza. Lakini kuteleza, kila mwanadamu anateleza, kwa sababu no anybody perfect, wazungu wanakuambia. Sawa, mimi kama GB64 niliteleza kwa kutoa kauli ya kusema kwamba kwa Mkapa pale atakuwa atoki kiongozi endapo tutapigwa tena goli 5 au tutafungwa kwa idadi kubwa ya magoli, yani tufungwe nje ndani. Sawa, kwa hiyo kwa Mkapa pale hatatoka kiongozi wa aina yoyote. Ingawa ile kauli mimi niliamini kwa watu wa Simba wanavyojua na uweredi wao waliokuwa nao, hawajawahi kufanya hichi kitu na asingeweza kufanya hichi kitu, kwa sababu hatuna historia hiyo kwamba kuna mwaka wote tulimtoa kiongozi wa aina yoyote, sawa, amejiuzuru eti kwa sababu ya kushinikizwa, aidha kwa kutumia nguvu au kumpiga au kumfanya nini. Kwa hivyo vitu Simba havijawahi kutokea na nadhani havitatokea, na tunamwomba Mungu aviepushe mbali. Lakini awali ya yote, mwisho wa siku nilipigiwa simu na afisa upelelezi wa wilaya akaniita, sawa, katika kituo cha nini cha Msimbazi, sawa, hapo Kariakoo. Nikaenda, nilipofika naye pale, nilipofanya naye mazungumzo, akanizungumzia hicho hicho ambacho mimi niliona kabisa hapa nimefanya nini, nimeteleza. Lakini mwisho wa siku akanambia usiwe na tabu, twende afisa upelelezi mkoa kanda maalum, sawa, anakuhitaji. Ikabidi tukatoka tukaenda zetu mpaka kwa mabosi kule juu. Tulipofika pale nani polisi mwenelewa bwana, tukaingia kwenye ofisi ya afisa upelelezi wa kanda maalum, naye akaniambia hayo hayo, bwana GB64, sawa, tunashukuru unaujenga mpira, lakini hicho ulichokifanya sawa ni uvunjifu wa nini? Uvunjifu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hapa tutakuzuia, sawa, uweze kuiona hii mechi mpaka tutakutoa siku ambayo mechi imefanya nini, imekwisha. Kwa hiyo tamati ya mechi Ndio wewe utafanya nini? Tunaweza tutakuachilia. Basi mimi kwa sababu nimekifanya kitu sijapinga, nikamwambia bwana mkuu, mimi nimeappreciate hicho na nimekubaliana sawa na hiyo hali. Basi nikaenda nikachukuliwa maelezo, nikapelekwa za wapi? Nikapelekwa zangu underground, nikaenda kukaa na vijana wenzangu ambao nao vile vile walitenda makosa, tukakutana kule chini, nilikuta takriban watu 40 50. Lakini kikubwa sawa, nilipongeze jeshi la polisi kwanza. Yaani jeshi la polisi na uongozi wa Mama Samia sawa, kwa kuchukua tahadhari kwa vitu kama hivi vinavyotokea, kwa sababu leo nimefanya mimi, kesho atafanya mtu mwingine, anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. Sawa, anaweza akakifanya kwenye siasa, lakini kwenye mpira sisi mara nyingi watu wa mpira huaga hatuna swaga hizo, na ndio maana hakuna historia mbaya mbaya. Ingawa 2012 Yanga alipopigwa goli 5 alishawahi kufanya kitu kama hicho, lakini bila nini? Bila kumwaga damu. Mchunga alijiuzulu na akaiachia nini? Akaiachia timu. Lakini nalipongeza jeshi la polisi sawa la kanda maalum chini ya nani? Chini ya kamanda Muliro ambaye yeye sawa alikuja baadaye akaniambia, bwana GB64 hapa kuna 1 2 3. Sawa, kwa hiyo tutakuhifadhi mpaka mechi itakapofanya nini, itakapoisha, na tutaangalia nini kitakachotokea uwanja wa Taifa. Sawa, mimi nikamkubalia, sawa, nikachukuliwa nikawekwa zangu chini. Lakini kikubwa ni kuwatoa wasiwasi. Wengi walikuwa na wasiwasi, labda huenda mengine kuna madhira yoyote yaliyofanya nini, yalionikuta kule. Sijakutwa na kitu chochote, sijafinywa na bisibisi wala si spatra wala kitu cha aina yoyote, hata kupigwa hata kibao. Sawa, zaidi ya maneno ya kunifariji, sawa, na maneno matamu kutoka kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu polisi nao ni watu. Mule kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga na kuna wasiokuwa na mpira na kuna mashabiki wa Azam. Umeelewa bwana? Nilikutana na mashabiki wangu, nashukuru. Umeelewa bwana? Tukapiga sana selfie, tukapiga sana story, tumebadilishana namba, na hata siku ya kutoka, sawa, yani nilikuwa na enjoyment, nilikuwa nakula kwa wakati. Umeelewa bwana? Sometime mpaka una hichi nini tena umeletewa hichi, mara umeletewa hichi, mpaka mapolisi vyakula vinafanya nini? Vinagongana. Kusema ukweli, wana ukarimu hali ya juu na sifu, sawa, jeshi la polisi especially pale Central, sawa, kwa sababu sengine sijafanya nini, sijaingia. Kwa hiyo siwezi nikaongelea. Mimi naongelea sehemu ambayo nimefanya nimeongelea, kwa sababu no data no right to speak. Mimi naongea sehemu ambayo nilipopatia data, sikupatwa na tatizo lolote, na hata sio mimi tu kwamba eti wameniogopa labda mimi GB64, no. Umeelewa? Watu wote wanaokuja pale, yani utendaji unauona, umesimama unashangaa polisi anakuja anakuuliza bwana una tatizo gani? Ushasaidiwa. Kwa hiyo yani utendaji ni wa hali ya juu. Kwa hiyo namsifu mama na utawala wake, kusema ukweli, sawa. Jeshi la polisi limebadilika sana, liko kisasa sana. Kwa hiyo moja kwa moja hata watu kuwasikiliza mle ndani, hakuna mtu anaonewa. Una shida, askari akiingia ukigonga tu, sawa, anakuja wanakusikiliza, bwana anahitaji nini? Labda anahitaji bwana umpigie namba nani, namba simu hapa, mpigie ndugu yangu ili wajue kama niko hapa, chakula siletewi, watu wanakula kwa wakati. Kwa hiyo sikupatwa na tatizo lolote. Kwa hiyo mimi kama mwana Simba, sawa, nashukuru sana, na vile vile natoa shukrani kwa viongozi wa Yanga, sawa, ambao walikuwa represented na Mwalimu Yanga, naye vile vile waliparticipate kwa sababu mwalimu ni kijana mwenzetu ambaye alikuwa anakuja tunashinda naye hapo kwenye kijiwe cha kahawa, amejifunza mengi kwenye kijiwe cha kahawa, sawa. Alikuja baada ya kupata taarifa tu, alikuja, sawa, wakawa naye na meneja wangu wanashughulikia swala zima la kufanya nini, la kunitoa pale ndani. Umeelewa bwana, mpaka tunakuja tunafanikiwa, wanafanikiwa, wananitoa pale ndani. Siku ya Jumapili nilikuwa naye. Na nashukuru watu wote waliofanya nini, walionichangia. Alikuja alinikabidhi kiasi cha pesa, sawa, ambayo ilikuwa ni 200,000, 100,000 siku ya kwanza, 100,000 siku ya pili. Walikuja walinikabidhi kama pole yangu kutoka kwa nini? Kutoka kwa wanayanga kwenye tawi lao. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu mpira sio uadui. Yaani hii inadhihirisha jinsi gani mashabiki, sawa, mashabiki wa mpira Tanzania, mpira wetu sasa umefanya nini? Umekuwa na kuna mabadiliko makubwa kwamba ligi yetu imekuwa transformed. Yaani kutoka katika namba kubwa imekuja katika namba ndogo ambayo ni namba 5. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba mpira wetu umebadilika, ligi yetu imebadilika, na hata sisi mashabiki vile vile tumefanya nini? Tumebadilika. Kwa hiyo mimi na say thanks to them. Na even all the people, all the people they not support me. Sawa, wakati niko katika matatizo vile vile, sawa, mimi ni Muislamu, sawa, vile vile mchungaji wangu yeye ni Mkristo. Sisi kama wanadini tumewasamehe, yani sina ugomvi na mtu yoyote. Anayehitaji kunipigia simu anipigie, ingawa wakati niko kule sijaonyesha ushirikiano yoyote na msemaji mdogo mdogo wa aina yoyote, ambao wasemaji wenzangu mashabiki wenye mvuto. Hakuna hata mshabiki mmoja ambaye aliyenijulia hali wala aliyekuja pale kuniulizia, wala hata kama even wakati niko inside, hata nilipotoka. Ni mtu mmoja tu ambaye alinipigia simu ambaye ni Mzalamu, Kaka yangu swaiba wangu, sasa sijui aliumizwa na kabila kwa sababu mimi ni Mzalamu mwenzie, namshukuru sana, alinipiga simu akanipa pole, lakini waliobakia wote ni nani? Hakuna aliyefanya hivyo. Vile vile namshukuru Agnes Simba, ingawa kunipigia simu lakini aliniongelea. Kuna clip inatembea humu mpaka sasa hivi ina watu wengi, watu wengi wamejua. Sawa, Agnes aliongea mpaka machozi anafanya nini anamtoka, lakini aliongea juu yangu nani? Juu yangu mimi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nampa big up, sawa, nampongeza na vile vile namshukuru. Na ushukuru uongozi wangu wa tawi vile vile mwenyekiti wangu ambaye vile vile alikuwa bega na bega na mimi wakati nakamatwa. Sawa, wakati nilipopatwa na ile kazi, nilipopigiwa simu, nikampigia simu na yeye nikamtaarifu pamoja na meneja wangu, tukaambatana pamoja mpaka tunafika Central, umeelewa, tuko naye mpaka wanakuja wananishughulikia na fani natoka. Cha tatu nawashukuru vile vile wana Karume wa Coffee Center ambaye vile vile watu walimwaga mpaka machozi yao baada ya kusikia ndugu yao sawa naenda wapi na kwenda niko Lupango. Sawa, walitoa michango yao, wakawa wanatoa hela wananiletea vyakula. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawashukuru mashabiki wangu wote. Sawa, wa GB64, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, wote wa Tanzania kwa ujumla, wote ninafanya nini? Ninawashukuru. Cha nne nilichokuwa nataka ukiongelea ni msimamo. Swala la msimamo huko pale pale, msimamo wetu sisi uko pale pale. Msimamo wetu ni kuijenga Simba, lakini hatuitaki kuijenga Simba katika negative sense, but we want to make Simba katika constructive margin in positive or positive sense. Lakini hili litazungumza katika pande zifuatazo. Pande ya kwanza, utawala. Kwa sababu mimi wote know, sawa, ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne. Sawa, uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na nini? Na mashabiki bora na wanaojielewa. Lakini hivi vitu vitatu huwa vinaletwa na utawala bora. Utawala bora ndio utaleta benchi la ufundi bora. Sawa, utawala bora ndio utakaoleta nini? Kikosi bora. Utawala bora ndio utakaoleta nini? Mashabiki bora. Kwa sababu mashabiki bora lazima wawe katika forecast, wawe katika good planning, wawe katika nini? Katika coordination nzuri na wawe katika good governance ambayo ina transparent and nini accountability. Lakini kikubwa sawa ni management. Yani utawala wa Simba tunahitaji utawala unatakiwa ujitathmini, kwa sababu mwenendo wa timu yetu kwa sasa hauko vizuri. Mwenendo hauko vizuri. Sasa hivi ni takriban mechi ya 6 Simba hatujapata matokeo, na leo tunaenda kucheza mechi ya 7 na KVZ. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa timu yetu haiko vizuri. Target zetu zote mwaka huu zimefeli kasoro target moja ambayo ni ngao ya hisani, na sidhani kama iko katika target ya Simba. Lakini target ya Simba ilikuwa ni vitu vitatu. First of all, klabu bingwa ambao ni lengo letu kutoka robo kwenda nusu. Target ya pili ni kombe la FA, target ya tatu ni kombe la nini la ligi. Lakini saa we have already finished about what? Club champion tayari tushafanya nini? Tumemaliza, tumetoa robo finali. Kwa hiyo target yetu ifeli. Na vile vile ukija kitu cha pili ambacho ni nini? Kombe la FA tayari tushamaliza, tumetolewa tena nini? Katika hatua ya 16, 16 bora. Kwa hiyo kilichobakia hapa ligi, na ligi 70% tayari tumeshafanya nini? Kama tumeshaipoteza, ingawa ligi ni marathon, sawa, tuangalie ya Mungu, maanake ya Mungu mengi. Mpaka sasa hivi Yanga anatuongoza kwa pointi 12, sisi tukiwa na mchezo mmoja ambapo kama tutaushinda basi tutakuwa na pointi ngapi? Tutaongozwa kwa pointi ngapi? Pointi 9. Kwa timu, kwa ubora wa Yanga kwa msimu huu alioonyesha mpaka sasa hivi ni timu ambayo iko katika fomu nzuri, sawa, kimataifa, even hata katika nini? Katika mashindano ya ligi. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukakompiti tukaweza tukachukua nini? Tukachukua ligi. Lakini all in all tunasema kabisa kwamba Simba inatakiwa ijengwe upya. Na ili kuweza kupata new Simba nini kifanyike? New Simba itakuja kwa mambo yafuatayo. Kwanza, first of all, uongozi wetu unatakiwa uhakikishe wanaishinikiza serikali ili kuweza kufanikisha mchakato wetu kwanza ukamilike. Kwa sababu huu mchakato, mimi ndio maana napendaga kutoa mifano mingi sana. Mfano wa kwanza ambao nautumia katika huu mchakato, huwezi kumlaumu Mo, nani Mo sasa hivi bosi wetu. Huwezi ukamlaumu kwa sababu gani? Sasa hivi yupo kama mfadhili, bado hajawa mwekezaji rasmi. Sawa? Kwa hiyo ukichukua mfano, kwa mfano wewe kama wewe una mkeo wa ndoa, alafu una kimada, sawa? Wewe hapo utakayemhudumia kwa gharama kubwa ni yupi? Lazima utamhudumia kwa gharama kubwa mkeo, utamnunulia kiwanja, utamnunulia gari, lakini huwezi ukavitoa hivi vitu ukampa hawala. Umeelewa? Kwa sababu hawala siku yote anakumwaga, na hawala huwezi ukamchunga, hawala achungiki. Inawezekana ikawa na watu zaidi ya wewe. Kuna mtu wa vocha sasa hivi, watoto wa sasa hivi wa mjini wenyewe wanawake wanasema kuna bwana wa vocha, kuna bwana wa kumnunulia nguo, kuna bwana, yani wana wanaume wengi. Kwa hiyo huwezi ukamgharamia kwa gharama kubwa, lakini mkeo unaweza kumgharamia kwa sababu una uwezo wa kumchunga. Lakini Mo kama Mo, kurudisha mfano kwenye mpira, sawa, tafsiri yake Simba, sawa, anatakiwa awe kama ni mwanamke wa ndoa.
Kwa hiyo ndoa inatakiwa ifungwe kati ya Simba na nini na Mo. Maana yake uwekezaji utimie 100% kwamba bwana tayari Mo wewe asilimia 49 yako sasa inaanza kufanya kazi na asilimia 51 huko inaanza kufanya nini kazi. Tukicompile together we going to get 100% sawa katika masuala nini ya transformation. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye sawa huu mchakato uwe rahisi na utimie, ili tuweze sasa kumwangalia Mo sawa kama atashindwa kuhudumia familia yake, kwa sababu mzazi bora alaumiwi, baba alaumiwi katika kuwagharamia watoto sawa wa mwanamke wa nje ya ndoa. Baba huwa analaumiwa katika kugharamia watoto wake wa nini wa ndani ya ndoa. Pale ndo unakuta alama zote, hata ukienda BAKWATA kwa sisi Waislamu, kama utaenda Bomani kama mwa serikali, kama utaenda kanisani kwa maaskofu kwa wale waliooa nini kanisani. Lakini all in all tunaomba mchakato viongozi mufuatilie na serikali kama wanaielewa uzuri wake. Simba ina mashabiki mpaka ndani ya bunge, ina mashabiki katika baraza la mawaziri na ina mashabiki vile vile katika government head of state. Kwa hiyo moja kwa moja naomba mkamilishe huu mchakato ili uweze kukamilika, ili tuweze kujua sasa tatizo liko wapi. Kitu cha pili ni uongozi. Uongozi wetu unatakiwa ujitathmini, aidha mambo mawili, ujitathmini au basi ujiuzuru. Kama utashindwa kujitathmini, maana yake unatakiwa ujiuzuru. Tathmini ni ipi? Tathmini maana yake unaangalia hii timu wakati unakabidhiwa ilikuwa na nini, sawa eh? Hapa ilipo timu ina nini na huko inakotaka kuelekea inatakiwa ipate nini? Yani hapa we going to get what three process ambazo mwanadamu anapitia, yani past, present na nini na future. Haya ndio maisha ya nini ya mwanadamu. Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa past uangalie Simba ilikuwa na nini. Simba ilikuwa na vikombe vinne vya ligi, vikombe vinne vya FA, ilikuwa na ngao nne, ilikuwa vile vile ina heshima zake, ilikuwa na CV zake, sawa, kwamba kwa Mkapa atoki mtu, kauli hiyo mlikuta, sawa. Vile vile Mwarabu hajawahi kupata matokeo kwa Mkapa, hiyo mlikuta. National tangu ianzishwe haijawahi kupata matokeo uwanja wa Taifa, hiyo mlikuta. Mmekabidhiwa timu. Sasa angalieni nyinyi hapa, ndio maana neno tathmini, angalieni hapa sasa, hapa mlipo, je, hivi vitu vipo? Je, makombe yapo? Ngao za hisani zipo? Historia ya Simba ipo? Lakini ukiangalia kimtazamo hivi vitu vyote vishafanya nini? Vishapotea. Lakini tusijaji kuhusu huko. Siku zote unaambiwa angalia unapodondokea, sio ulipofanya, angalia ulipojikwaa, sio ulipofanya nini, ulipodondokea. Kwa hiyo uongozi kama utaweza kujitathmini kupitia mambo hayo, basi wanatakiwa wajitathmini ili kuijenga klabu yetu tena, kuijenga klabu yetu tena ili tupate klabu iliyokuwa bora ya msimu wa 18 19 mpaka kufikia nyinyi mnakabidhiwa msimu wa 21 22 ambao ndio ulikuwa msimu wa mwisho, na majonzi yakaanzia nini? Yakaanzia hapo. Na nini kifanyike sawa katika tathmini yenu? Baada ya kujitathmini nini mfanye? Kwanza kuleta sajili zilizokuwa bora. Angalia sajili walizokuwa wanaleta wenzenu, scouting zilikuwa bora. Muangalie Kagere. Sawa, kwa upande wa striker muangalie Meddie Kagere, muangalie Chris Mushimba Mugalu, muangalie John Bocco. Simba inaanza kutengenezwa, John Bocco anaenda kutolewa Azam, analetwa Simba akiwa mfungaji bora wa muda wote. Kagere vile vile akiwa mfungaji wa muda wote ndani ya ligi ya Kenya na akiwa mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo. Na kweli walivyokuja, John Bocco kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba, Meddie Kagere kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba, tena kwa idadi kubwa ya magoli ambao mpaka sasa hivi mastreka wote wanaaso kuifikia goli 22 na goli 23 mpaka 20 ngapi? 24. Angalia vile vile kwa upande wa beki walimleta Onyango. Muangalie Onyango utendaji wake kazi, the way alivyoutenda. Alafu angalieni nyinyi sajili mlizokuwa mnafanya. Kwa mfano kama yule Mohamed Ouattara. Umeelewa? Angalia vile vile hapa typical number 6. Sawa, defensive midfielder. Kipindi kile kule aliletwa James Kotei, akaja akaletwa Flaga Oliveira, akaja akaletwa nani? Akaletwa Tadeo Lwanga. Walifanya kazi kwa katika kipindi cha misimu minne na tulipata.